Kwa hiyo tunaungana na malaika kumsifu Bwana kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu. Amina. Leo ni siku ya tamasha ya dada yetu Hilda. Kwa saa 6 kamili tunatakiwa tuondoke katika ibada hii ili tukajiandae kwa ajili ya tamasha. Naomba washirika wote mliokuja asubuhi na ambao hawajaja, tunatakiwa tuwepo kwenye tamasha la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachomshukuru Mungu kwamba kila mmoja amejiandaa. Hebu naomba andika Roho Mtakatifu. Andika Roho Mtakatifu. Yaani kama huandiki haraka. Yohana sura 4 mstari wa 23 na 24, naomba tusome. Tunakwenda kujifunza habari za Roho Mtakatifu. Wakristo wengi baada ya kuokoka wameishia kubatizwa kwenye maji, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu wameupiga teke. Wakristo wengi wameokoka sawa, wamekubali kubatizwa kwa maji, lakini ubatizo wa Roho Mtakatifu hawameupiga teke, maana yake hawajauhitaji. Matokeo yake ni kurudia kugalagala au kugagaa kwenye matope, ni kurudia kula matapishi yao. Biblia inasema hivi, mtu aliyekimbia nuru, ambaye ameokoka, ameacha uzinzi, ameacha ulevi, ameacha kiburi, ameacha mambo yote, anapofika mahali anadanganywa, anakwenda kufanya, anafananishwa na nguruwe ambaye baada ya kuoshwa anarudi kugagaa kwenye matope. Lakini pia anafananishwa na mbwa aliyekula akatapika akarudia matapishi yake. Mwambie mwenzako, baada ya kuokoka umeacha tabia zako za zamani? Muulize. Mwambie umeacha tabia yako ya zamani? Mwambie, sema kwa sauti. Mwambie unamhitaji Roho Mtakatifu. Akiingia ndani yako atakubadilisha, atakufanya kuwa mpya, utakuwa na ushindi. Naomba soma Yohana 4 mstari wa 23 hadi 24. Abudu Mungu katika roho usipokubali kubatizwa au kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako anakupa nguvu, anakupa uwezo wa kushinda dhambi nayo kuangusha kila siku. Nimesema nakimbia. Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo. Roho Mtakatifu katika maisha ya Mkristo, kitabu cha Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 23. Kama umepata nitafurahi sana ukisoma haraka, kwa sababu tuko nyuma ya wakati wetu, na kama nilivyosema saa 6 kamili tunatakiwa tuondoke ndani ili tujiandae kwa ajili ya uzinduzi ambao unafanyika kuanzia saa 8. Petro wa kwanza sura ya kwanza na mstari wa 23 nitasoma. Unaanza kutoa harufu, rafiki yako anaanza kukimbia, mpenzi wako saizi una mchumba, moyo wako unamchumba, japokuja tangaza, moyo wako unampenda, masaa yote unabaki unachezea midori, unaminya simu, lakini huyo mtu akifa anaanza kunuka. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa katika mbegu iharibikayo, alizaliwa kutokana na mbegu inayoharibika, maanake kutoka kwa baba na mama wa kimwili. Sasa Yesu anapoingia ndani yetu, tunapookoka tunazaliwa kwa mara ya pili, maanake tunazaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Maanake ili nimwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima nikubali kuzaliwa upya, lazima nikubali kumwingiza Yesu ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asipopata nafasi ndani yako, maanake ni kwamba wewe hujazaliwa kwa mara pili. Ukizaliwa kwa mara pili, unatakiwa umwambie Baba akupe msaidizi. Yesu anasema sitawacha yatima, nitawapa msaidizi ili akae nanyi. Wakristo walioko kanisani hawana Roho Mtakatifu, wanafananishwa na mtoto yatima ambaye hana baba, hana mama, hana nguo za shule, hana madaftari. Pamoja na kwamba una nyumba yako, pamoja na kwamba una mke mzuri, pamoja na kwamba una mume mzuri, pamoja na kwamba una biashara, unafananishwa na mtoto yatima asiye na wazazi. Ndio maana ukiumwa, ukipitia matatizo, unaanza kumwaza mganga wa kienyeji aliyekutibu mwaka juzi, kwa sababu hauna nguvu, hauna msaada. Mtoto yatima hachagui mahali pa kula chakula, mahali popote wakimkaribisha anakula bila kujali ni chakula cha namna gani. Wakati mwingine anaenda kutafuta cha jalalani. Kwa sababu gani? Hana msaada. Mkristo aliyeokoka amemkataa Roho.
Muda gani kanisani, haijalishi umedumu muda gani, kama hujajazwa Roho Mtakatifu, wewe ni mtoto yatima. Unahitaji neema ya Mungu, unahitaji ulie mbele za Mungu, unahitaji upomoke mbele za Mungu kwamba Yesu nisaidie. Katika Efeso sura ya 5 mstari wa 18 anasema tena, msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Watu wote wanaolewa pombe, pamoja na kwamba wanadanganya, wanasema kwamba pombe sio dhambi, mtu yeyote anayekunywa pombe hawezi kupokea Roho Mtakatifu, hawezi kuwa na Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba ameshika maandiko, hawezi kujazwa Roho Mtakatifu. Ni mtu ambaye ni sawasawa na mpagani wa kawaida. Roho Mtakatifu anakaa mahali patakatifu, anakaa kwa waliotakaswa, waliooshwa kwa damu ya Yesu, waliokubali kwamba mimi ni mwenye dhambi. Mtu ukikubali kwamba mimi ni mwenye dhambi, ninamhitaji Yesu, pamoja na kwamba nimeenda kanisani muda mrefu, pamoja na kwamba nimehudhuria ibada muda mrefu, lakini mimi ni mpagani, sijampa Yesu nafasi katika maisha yangu. Ndio maana Yesu hawezi kuingia ndani yako, lakini ukiamua, Yesu anaingia ndani yako, anakusafisha, anakuosha, anakufanya kuwa chombo kifaacho Bwana. Muamini Yesu Kristo siku ya leo, nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka kwako. Lakini fungua moyo wako, fungua moyo wako, Roho Mtakatifu ashuke ndani yako. Lakini usipojazwa Roho Mtakatifu, Ukristo wako ni bure. Tunapozungumza Pentekoste, maanake ni watu wanaokiri ubatizo wa maji mengi, ni watu wanaokiri ujazo wa Roho Mtakatifu, ni watu wanaonena kwa lugha. Ukisema mimi ni Pentekoste lakini hauneni kwa lugha, umepungukiwa na kitu. Maanake Yesu mfalme, Bwana wa majeshi, hajafanya makao kwako, hajajidhihirisha kwako. Ili Yesu ajidhihirishe kwako, lazima ukubali kwamba nimepungukiwa kitu. Sawa nimeokoka, sawa nimebatizwa, lakini nguvu za Roho Mtakatifu sina. Ndio maana dhambi inakuangusha kila siku, ndio maana unawaza mawazo mabaya, ndio maana unaanguka kwenye uzinzi tena, ndio maana unarudia ulevi, ndio maana unarudia matukano, kwa sababu Roho Mtakatifu haujampa nafasi. Na Roho Mtakatifu anaingia kwa wale wanaojitambua kwamba ninamhitaji Roho Mtakatifu. Unapoonyesha njaa, unapoonyesha kiu kwamba Yesu Kristo, siwezi kutembea katika dunia iliyojaa uchafu, iliyojaa uzinzi, iliyojaa ulevi bila Roho Mtakatifu siwezi. Yesu, unapoandaa moyo wako, Yesu anashuka, anaingia ndani yako, kwa kuwa hiyo ni ahadi kwa waliookoka, sio ahadi kwa pagani. Sio ahadi kwa wanaosali, sio ahadi kwa walio na dini, ni ahadi kwa mtu ambaye amempokea Yesu. Yesu anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya watakatifu. Ndio maana Yesu akasema sio vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Kabla Yesu hajafa msalabani, mimi na wewe mataifa wote tulikuwa fananishwa na umbwa, tulifananishwa na watu ambao hawana Mungu duniani. Ndio maana yule mataifa akamwambia Yesu, naomba nikaomba mponye mtoto wangu. Yesu akasema sio vema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Lakini yule mama alikuwa na imani, akasema ee Yesu mwana wa Mungu mwenye huruma na upendo, lakini Bwana, hata umbwa hula makombo yaangukayo mezani pa Bwana wake. Yesu akasema sijawahi ona imani kubwa kama hii. Akasema mwanao amepona. Maanake ni kwamba mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajaokoka, mtu ambaye hajaamua kwa dhati kumfuata Yesu Kristo anafananishwa na mbwa. Maana Yesu amfahamu, maana yake hawezi kupokea Roho Mtakatifu, hawezi kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Mnaponena kwa lugha anabaki anawatazama, maana haelewi, na Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwako. Lazima utubie dhambi yako, lazima utubie uchafu wako, matendo yako ya siri unayoyafanya Mungu amekuona. Ndio maana umekaa muda mrefu ndani ya kanisa, lakini hujaona badiliko, haujaona mabadiliko, umeona ni kawaida. Ndio maana wenzako wanapoenda ibadani, unaweza ukawa unacheza karata, ni wazi ukawa unacheza bao, maana ndani yako hakuna mabadiliko. Biblia inasema hivi katika Yohana, katika kitabu cha Matendo ya Mtume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema hivi, nanyi mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu tangu Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, hata miisho ya nchi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, Yesu anawaambia wanafunzi wake waliomwamini, walioachana na dunia, waliojitenga na uovu, waliojitenga na matendo mabaya, kwamba Pokea nguvu akishuka juu yenu Roho Mtakatifu. Unaendelea kutenda dhambi kwa sababu hauna nguvu. Roho Mtakatifu hajashuka kwako kwa sababu una nguvu. Huwezi ukaacha ulevi bila kupokea Roho Mtakatifu. Huwezi ukaacha uzinzi bila kupokea Roho Mtakatifu. Ndio maana ukiwa peke yako unaendelea kuzini, unazini kwa mawazo yako, unazini kwa maneno yako, unafanya vituko kwa sababu hauna nguvu. Oh, Mungu akusaidie. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, anakupa nguvu ya tofauti ambayo hujawahi ona. Anakupa uwezo wa kukataa dhambi kwamba mimi hapana. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakuambia hapana, anakupa nguvu ya kusema hapana. Kuna wanawake wana huruma sana. Kuna binti mmoja alikuwa ni mzinzi, alikuwa ni mzinzi. Waswahili wanasema alikuwa ni mkeka wa mjini. Alikuwa anagawa kwa kila mwanaume. Mwanaume akisema I love you anagawa. Siku moja akakutana na Yesu. Yesu akambadilisha. Yesu akaingia ndani yake. Wakamuuliza, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo? Akasema, nilikuwa nawaonea huruma wanaume wanavyonibembeleza. Nilikuwa kumbe makahaba wanaonea huruma wanaume wanavyobembeleza. Umewahi fikiria hilo? Umewahi fikiria? Kahaba anamwonea huruma. Kwa wanaume wanajua sana kubembeleza, eti wanalia na machozi mpaka unamwonea huruma. Amekosa nguvu. Roho Mtakatifu anaposhuka ndani ya mtu, anashuka na nguvu ya kumwezesha kufanya yale ambayo kwa akili yake alikuwa hayawezi. Anampa uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Tumeimba kwamba Yesu anafanya mambo ya ajabu. Tumeimba kwamba Yesu anafanya mambo ya ajabu. Huwezi ukaona mambo ya ajabu kama umeishia kubatizwa kwa maji. Biblia inasema sitawaacha yatima, nitawapa msaidizi ili akae nanyi hata milele. Anasema ndiye Roho wa kweli. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako anakupa nguvu, unabadilika. Hata wale jamaa zako ambao ulikuwa unaonea huruma wanaanza kukuogopa. Musa alipotoka mlimani kwenye maombi, Biblia inasema uso wake uling'aa, walianza kumwogopa, wakaanza kutetemeka. Mtu aliyeokoka, wanaume waliokuwa wanamfuatafuata, wanawake waliokuwa wanamfuatafuata wanaanza kumwogopa, maana Roho Mtakatifu ni nguvu ya utisho, inaleta utisho kwa wazinzi wote, inaleta utisho kwa walevi wote. Kama alikuwa anakupigia simu, twende kwenye madiri, twende kwenye ulevi, wanaanza kukuogopa, wanasema mtumishi, siku hizi unatisha, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nguvu, nguvu inayoshinda nguvu zote.